Tumemsindikiza kaka yetu Heche. Heche ni mtu mkweli. Heche ni mtu jasiri. Heche ni mtu mwaminifu. Ndiyo maana vijana wote ambao walikuwa wenye viti wa Bavicha baada yake na walioko madarakani tumemsindikiza kwao kuambia wanasirali, asanteni kwa mtu mwema na muungwana mliyetupatia. Ama baada ya kusema hivyo, dakika moja yangu niseme neno moja. Tangu Wasira alipoteuliwa kuwa, sio alipochaguliwa, uchaguzi ulikuwa Chadema, Wenje akachukua fomu, Heche akachukua fomu. Tangu Wasira alivyoteuliwa, sio kuchaguliwa, uchaguzi ulikuwa Chadema. Wasira alipatikanaje? Siyapendi maneno ya Mange Kimambi. Anasema mama alitoa jina la Wasira akawapatia. Mmenielewa? Alitoa nini? Tangu Wasira jina lake lilivyotolewa mpaka leo ni kutuhumu na kutukana upinzani. Hii mbinu katika sayansi ya siasa inaitwa political shielding. Yaani maana yake mnapokuwa na rais ambaye analaumiwa sana, hana uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye nchi, mnatafuta anakuwa anawachokoza nyinyi, mnamjibu, hampambani na yule ambaye yuko pembeni. Inaitwa political shielding. Nataka kushauri tuachane na Wasira. Tuachane na Wasira. Ukiwa muwindaji una mishale miwili, unaenda kuwinda swala, wakitokea ngedere katikati yako haupotezi mishale, unabaki focused, unaitafuta swala. Tutapambana na Rais Samia ambaye watoto wanatekwa kwenye nchi yetu. Huyo tutapambana naye. Tumuache Wasira, amemalizana na muda wake. Ukiwa na mishale miwili hauhangaiki na ngedere, unatafuta swala. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni.
Stronger! Sema stronger, nasema together. Stronger! Mambo mawili tu kwa sababu ya muda. Leo nimemsikiliza mzee wetu mmoja anaitwa Stephen Masato Wasira. Mugakora na kanyamo manyere. Yule mzee amesema kwamba uchaguzi uliofanyika 2019, 2020 na 2024 vyama vya upinzani havikujiandaa. Wagombea wa vyama vya upinzani hawajui kusoma na kuandika. Mnakubaliana naye? Sasa tuone kama huyu mzee ana uhalali. Mwaka 1985 akiwa ni mkuu wa mkoa wa Mara, kuna watu ambao walikamatwa katika kesi ya Hamisi Masisi na wenzake 6, wakaenda mahakamani. Baada ya kwenda mahakamani, mahakama ikawapa dhamana. Yule mzee akiwa mkuu wa mkoa akaagiza polisi wawakamate tena. Na ile mahakama kuu ikasema kwamba Masato Wasira mkuu wa mkoa ni mtu ambaye anatumia vibaya madaraka yake. Mwaka 1977 katika kesi ya Joseph Sinde Warioba mwaka 2007 mahakama ilibaini kwamba Masato Wasira alitumia rushwa na ikampa adhabu ya kutoshiriki kwenye siasa kwa miaka 5. Kwa hiyo mwaka 2021 baada ya kushindwa na yule mwanadada wa Bunda ubunge, akaenda mahakamani. Mwaka 2021 jaji aliyesimamia ile kesi anaitwa Joel Chocha akasema katika changamoto alizozipata ni kusimamia ile kesi, kwa sababu alikuwa anakutana na changamoto za vitisho, ushawishi wa rushwa, na aliyekuwa anafanya hivyo si mnafahamu ni nani? Kama mtu ambaye anabaka Mtu leo akibaka na mahakama ikatambua kwamba huyu ni mbakaji, anaweza kuwa na uhalali wa kuzungumzia mambo yanayohusu ubakaji? Je, niwaulize sasa, Wasira anawezaje kuwa na uhalali wa kuzungumzia mambo ya rushwa? Anawezaje kuwa na uhalali wa kuzungumzia mambo ya utawala bora? Anawezaje kuwa na uhalali wa kuzungumzia masuala yanayohusiana na mifumo ya uchaguzi? Anamuita ndugu yetu John Heche, anasema leo kwenye kipindi amehojiwa, amesema sio saizi yake. Lakini ukweli ni kwamba ni kweli kabisa sio saizi yake. Saizi yake ni nani? Ni Esther Bulaya ambaye alimpiga chini 2015, si ndio? Na pamoja na hili naomba msamaha kwa Esther Bulaya kwa sababu sina hakika kama mtu ambaye mkipambana naye ukamtandika bado anaendelea kuwa saizi yako. Tuwape ushirikiano viongozi wetu wapya, wale wafanya biashara. Najua mkiingia kwenye chama chetu mtasumbuliwa, si ndio? Lakini wapeni hata michango. Sio lazima uchukue kadi. Mkiitwa kwa ajili ya ushawishi wa chama, jitokezeni ili wafanye vizuri. Na ambao tuko tayari kwa ajili ya kuwasupport, ambao tunasema kwamba Tundu Lissu pamoja na John Heche tutawaunga mkono. Hebu tunyoshe mikono juu. Tunyoshe mikono juu. Tunyoshe mikono juu. Peoples!
Peoples!
Ndio Sirari, hebu wekeni hivi kama mimi tusalimiane pia. Sirari Peoples! Peoples! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu kaka yangu John Heche, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu na viongozi wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, sisi vijana wa Chadema tulikuunga mkono kabla hujachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, na mpaka sasa tunakuunga mkono na tunazo sababu za msingi za kukuunga mkono. Sababu yetu kubwa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ambayo ilitufanya tukuunge mkono kwa kiwango kikubwa vijana wa Chadema ni kwamba toka mwaka 2008 2009 ulipokuwa diwani hapa Tarime na baadaye ulivyokitumikia chama chetu mpaka umegombea umakamu mwenyekiti wa chama, sauti yako haijawahi kubadilika kwenye kuipigania haki. Na sisi vijana wa Chadema, kwa sababu tumekuwa ni vijana ambao tunaamini katika haki, hatujawahi kuona aibu na hatutakuja kuona aibu kukuunga mkono wakati unafanya mapambano yoyote ya kusimamia haki. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mwaka 2009 wakati wa Afrika tuna matumaini makubwa sana ya rais wa 44 wa Marekani Barack Obama kuchaguliwa, tulikuwa na matumaini makubwa na tulijiona kama Waafrika tunaenda kuiongoza dunia. Mwaka 2009 wakati Rais Obama ametembelea Ghana, alipokuwa anazungumza na bunge la Ghana, Obama alisema, "Africa doesn't need strong men, it needs strong institution." Barack Obama alisema Afrika haihitaji watu imara, haihitaji watu bora. Afrika inahitaji mifumo imara, inahitaji taasisi imara. Maneno hayo ya Barack Obama yalikuwa ni kama ilivyo sindano chungu, lakini ili upone ni lazima ingie mahali fulani mwilini mwako. Dawa ni chungu, lakini ili upone ni lazima umeze. Na sisi watu wa Chadema, kama kweli tunataka kufanya mageuzi kwenye taifa hili, kuna njia ngumu tunapaswa kuipita, na njia hiyo vijana wa Chadema tumeamua kuipita. Hata kama kuna mtu yuko ndani ya Chadema hataki kupita njia hiyo, sisi vijana wa Chadema tutashughulika naye. Tusipopita njia hiyo, hakuna ukombozi wowote tutakaopata kwenye taifa hilo. Taifa hili limeoza kwenye kila mahala, mifumo ya taifa hili imeoza kwenye kila kitu. Ili tulikomboe taifa hili tunahitaji kuwa na mifumo imara. Ili tuliokoe taifa hili tunahitaji kuwa na taasisi imara. Sasa uimara huu hatuwezi kuupata kokote bila kufanya mabadiliko kwenye taifa hili. Tuwe na katiba mpya. Katiba ndiyo mkataba kati ya wananchi na serikali ya namna ya kuongoza maisha yao. Ndugu zangu wana Chadema, hatuna njia nyingine yoyote ya kuipita zaidi ya kuipambania katiba mpya ya taifa letu. Leo chama chetu kinasema no reforms, no election. Kwa maneno mengine, kauli hiyo inachosema ni kwamba mifumo ya uchaguzi ya taifa hili Mifumo ya taifa ya uchaguzi kwenye taifa hili imewafanya polisi ambao wamepewa kazi ya kimungu, kazi ya kulinda raia na mali zake. Mifumo ya uchaguzi kwenye taifa hili, hatutakuja kulikomboa taifa hili, hatutakuja kulikomboa taifa hili kama hatutabadilisha mfumo mzima wa uchaguzi. Ndio maana tunasema no reforms no election. Watu mnalalamika ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha kwenye taifa hili unasababishwa na katiba ya hovyo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kuna mtu anaitwa waziri kwenye taifa hili. Waziri amepewa mamlaka ya kutengeneza tu utaratibu. Leo kwenye lita moja ya petroli kuna aina ya kodi zaidi ya aina 20. Yako mataifa ambayo, ziko nchi ambazo wao haya mataifa haya yapo kwenye mlango wa bahari. Petroli inayoshushwa Dar es Salaam inapelekwa Zambia na Kongo huko, lakini wao wananunua bei ndogo kuliko tunanunua Tanzania. Mnajua sababu ni nini? Tupo kwenye taifa ambalo rais akiwa na mtoto wake ni waziri, wanaweza wakakaa nyumbani ndani wakaamua kesho wa Tanzania mnunue kilo moja ya sukari 20,000 na mtanunua. Mambo haya ni lazima sisi kama Watanzania, kama vijana wa Chadema tuhakikishe tunayapigania. Mwisho, vijana tunalalamika tatizo la ajira. Msingi wa tatizo la ajira kwenye taifa hili ni mfumo mbovu, kuanzia mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu ya taifa hili unawapa wanafunzi mikopo, lakini wakimaliza vyuo haujui watu hao wanaenda kufanya kazi wapi. Ni mifumo ya kishetani. Leo tunalalamika kwamba vijana wa taifa hili wanapotea. Vijana wa taifa hili kwa mfano wakina Soka wamepotea kwa sababu walidai katiba mpya. Watu walioko madarakani kwa sababu wananufaika na mfumo huu. Sisi vijana wa taifa hili tumeamua hatutafanya shughuli nyingine yoyote zaidi ya kusema no reforms no election. Kipaumbele chetu kitakuwa ni katiba mpya, kwa sababu tusipopata katiba mpya tutakuwa tunadanganyana, tutakuwa tunatafuta suluhu ya muda ya matatizo yetu, na jambo hili sisi tumeahirisha shughuli nyingine zozote. Niliwaambia kuna watu mahali fulani, vijana wa Chadema tumeahirisha kabisa hata kuoa mpaka tupate kwanza katiba mpya. Hatuko tayari kuwa wanaume ambao wake zetu wakiwa wana mimba na sisi tuwe tuna mimba kichwani kwa mawazo ya namna mambo yanavyoendeshwa kwenye taifa hili. Kwa hiyo vijana wote wa Chadema wa wauni, tukomae kwanza na katiba mpya ndio tutafute starehe zingine, la sivyo CCM watatupoteza na watatuumiza sana. Mungu awabariki sana na washukuruni sana.